Mwezi Oktoba mwaka 2020, macho ya mataifa mbalimbali duniani yalitizama nchi ya Nigeria kutokana na maandamano yaliyokuwa yakifanywa na wananchi wa taifa hilo ambao walikuwa wakipinga mauaji yaliyokuwa yakifanywa na kikosi cha SARS ambacho kilianzishwa kwa lengo la kukabiliana na uharamia nchini humo, na badala yake wakawa wanawatesa na kuwaua wananchi. Wananchi waliandamana pamoja na wanaharakati, mastaa wa muziki na waigizaji. Tuliona mataifa mbalimbali pia yalivyokuwa yakipinga machafuko hayo, na hata mastaa wakubwa duniani kama Cristiano Ronaldo, Chris Brown, Drake na wengine waliweza kuungana na wananchi wa Nigeria kupinga mauaji yaliyokuwa yakifanywa na kikosi cha SARS. Ukumbuke wakati vuguvugu hili linaanza, mastaa wa Nigeria wenyewe kuna ambao waliingia barabarani na kuungana na wananchi kwenye maandamano hayo, huku wengine pia wakitumia mitandao ya kijamii kama sehemu ya kudai haki. Mastaa hao walikuwa ni Burna Boy, Banky W, Don Jazzy, Tiwa Savage, Yemi Alade, Davido, Mr. P na Rude Boy pamoja na wengine. Baada ya maandamano haya, mwanasheria ambaye anapigania haki za mwanadamu nchini Nigeria tu Mr. Kenechukwu Okeke alifungua shtaka kwenye mahakama kuu kwa Abuja nchini Nigeria kwa kuwashtumu mastaa wa nchi hiyo pamoja na wachungaji na media kubwa za mitandao kwa kutumia nguvu zao na ushawishi walionao kushinikiza maandamano ya ENDSARS kupitia Twitter na kupelekea machafuko makubwa nchini humo. Shitaka hilo lilifunguliwa mwezi huo wa Novemba mwaka 2020 huku watu 50 wakihusishwa kwenye kosa hilo akiwemo Don Jazzy, Yemi Alade, Peter and Paul P Square, Burna Boy, Davido, Banky W, Two-Face, Father Bad Guy na wengine ambao walihusika kwa kutumia mitandao ya kijamii kuhamasisha wananchi kuweza kuandamana kwa kile ambacho walikiandika. Mwezi Januari mwaka huu kwenye mahakama kuu ya Beri huko Abuja nchini Nigeria ambako ndiko kesi ilifunguliwa, jaji wa kesi hii aitwaye Bello Kau alitoa tamko la kusimamishwa kwa kesi hii kuwapa nafasi walioshtakiwa na uchunguzi kufanyika kabla hatua zingine kuchukuliwa. Na kwa kipindi hicho washtakiwa hawa 50 tayari walikuwa wameshafungua faili la kutaka kesi hiyo kuweza kufutwa, huku Mr. Okeke akipinga hilo. Kesi imeweza kuendelea tena ambapo over the weekend tarehe 2 siku ya Ijumaa ilisomwa kwenye mahakama kuu ya Abuja na mahakama kutoa tamko la kuwa kwa sasa Mr. Okeke na jeshi la polisi la NPC ambao ni washtaka wataruhusiwa tena kuchukua hatua zingine kuhusiana na kesi hii inayohusika, na katiba ya Nigeria inaruhusu wananchi wake kufanya maandamano halali na sio uvunjwaji wa sheria. Kesi hii itaendelea tena Septemba 7 mwaka huu kujua nini hatima yake. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.